Sifa kuu mbili zinazotofautisha wanaofanikiwa na wanaofeli. Mtaalamu wa mambo ya management Peter Drucker aliwahi kusema, "There is nothing so useless as doing efficiently that should not be done at all." Akimaanisha hakuna kitu kisicho na maana zaidi duniani kama kufanya kitu kwa ufanisi ambacho hukutakiwa kukifanya kabisa. Ni kama vile kwenye mitihani umeuliza maswali la insha na ukaandika kurasa 4, alafu mwalimu kirahisi tu anakuja anaandika OP, off point, akimaanisha ulichokiandika hakina uhusiano na swali lililoulizwa. Kama ilivyo kwenye mitihani ya darasani, upate alama nyingi kwa sababu umejaza karatasi nyingi za majibu, bali naangalia umeandika mambo mangapi ambayo ni majibu ya swali lililoulizwa. Ndivyo ilivyo katika maisha. Haijalishi uko busy kiasi gani kila siku, bali la muhimu ni unafanya mambo mangapi yanayokupa majibu kila siku ya changamoto zako. Hilo ndilo la muhimu zaidi. Kuwa busy haimaanishi ndio utafanikiwa. Unaweza kuwa busy lakini uko OP kama kwenye kujibu mtihani. Hii ndio maana ni muhimu sana kujichunguza kila siku, unafanya nini? Kila siku tunakabiliwa na changamoto ya majukumu yaliyo katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza, mepesi na yasiyo ya muhimu. Hapa ndipo wengi hutumia siku yao kwa masaa mengi. Kwa kawaida, ubongo wa mwanadamu umeweka katika namna ya kupenda mambo ya mteremko na mambo yanayofurahisha zaidi. Hivyo siku inapoanza tu utashangaa ubongo wako unataka kupata vitu vya kufurahia tu, hata kama si vya umuhimu wakati huo. Ukitaka kujua, angalia watu wanasoma nini masaa ya asubuhi. Mara nyingi hupenda stori za umbea, michezo, muziki na kufuatilia maisha ya wasanii. Kwa kufanya hivi, watu wengi hujikuta hutumia sehemu kubwa ya maisha yao ya kila siku kuwa busy, lakini ni off point, kwa sababu mambo wanayofanya hayachangii katika malengo yao makubwa. Hii ndio maana unaweza ukashangaa mtu ana nidhamu ya kuangalia kipindi fulani cha runinga kila siku, mfano Isidingo, lakini hana nidhamu hata ya kusoma na kuimaliza posti moja ya kujenga iliyotumwa Facebook. Utakuta amecomment, hii ndefu bwana, punguza, au anaandika wengine msome na msummarize kwa ajili yetu. Lakini mtu huyo huyo akianza kusoma gazeti linaloelezea story, atasoma story nzima mpaka atamaliza. Mwingine hawezi hata kuangalia video fupi kutoka YouTube ya mafunzo fulani yanayohusiana na fani yake ili aongeze ujuzi. Lakini kila goli la katika mechi za mashindano ya mpira wa miguu wa ligi kuu ya Uingereza lazima ataliangalia YouTube na kabla hajalala ili apate kitu cha kubishana kesho yake kijiweni. Cha pili ni mambo magumu na ya muhimu. Ukweli ni kuwa haya ndio mambo yanayoweza kutofautisha na wengine kwa haraka. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wako tayari kufanya mambo magumu ili mradi ni ya muhimu katika kuchangia kwenye mafanikio yao bila kujali wanaumia kwa namna gani. Utakumbuka huko nyuma tulijifunza the principle of delayed gratification, ile hali na uwezo wako wa kujizuia kufurahia mambo ya muda mfupi ili ujenge mambo ya muda mrefu. Kuchagua fungu hili ni sawa na kusema uko tayari to experience temporary pain for the long term gain. Yaani uko tayari kukabiliana na maumivu ya muda mfupi ili upate raha ya muda mrefu hapo baadaye. Hii ndio kanuni wanaitumia wanamichezo waliofanikiwa. Wakati wengine wanafanya starehe, wao wanafanya mazoezi. Hii ndio kanuni wanayotumia wawekezaji wakubwa. Wakati wengine wananunua vitu vya anasa and luxuries, wao wanawekeza pesa zao. Hii ndio kanuni wanaitumia waliofanikiwa. Wakati wengine wanatumia muda wao kwa mambo wanayowapotezea muda, wao wako busy kujenga ujuzi na ustadi katika fani zao. Ukiishi maisha ya kundi hili, huwezi kuwa OP, yani off point. Kila wakati utakuwa IMP, in point. Leo chaguo ni lako. Unachagua fungu gani? See you at the top. Mbinu ya 29. Epuka mambo madogo madogo yanayopoteza mwelekeo. Hivi unajua kuwa kama ndege inayotakiwa kutoka Los Angeles kuelekea New York City ikikosea na kuanza kuruka kwa kuelekea 1% nje ya uelekeo unaotakiwa, itaishia kufika maili 150 nje ya mwelekeo wake na itajikuta ikitua Auburn or Denver or Delaware, mji mwingine kabisa. Hiki ndicho kinachotokea kila wakati tunapopoteza mwelekeo kidogo kidogo kila siku maishani mwetu katika safari ya kuelekea kuifikia ndoto yetu. Kama umeshajua unaelekea wapi kimalengo katika maisha yako, ni muhimu sana kila siku kujikagua na kuhakikisha kuwa hupotezi mwelekeo wako hata kidogo. Mara nyingi mambo madogo madogo ndio husababisha tusifikie malengo yetu makubwa tunayojiwekea kila wakati. Hii ndio maana ni muhimu sana kuanza siku yako ukiwa na malengo yaliyo wazi juu ya mambo ya msingi unataka kuyafanya katika kuelekea kutimiza malengo yako.
Kati ya mambo ambayo hutakiwi kuyafumbia macho ili usipoteze mwelekeo kama ndege na kujikuta umetua mahali pasipotakiwa ni pamoja na yafuatayo. Cha kwanza ni kutokujiingiza kwenye majukumu yasiyo ya lazima. Ni ajabu sana kugundua kuwa tunaishi katika ulimwengu wa social network, mitandao ya kijamii inayotulazimu kutaka kuonekana katika kila jambo na pia kutaka kujionyesha. Hii imejitafsiri katika tabia ya kutaka kuwa kila sehemu na kutaka kufanya kila jambo na kutaka kumridhisha kila mtu. Ni muhimu katika kila jukumu unalojiingiza kujiuliza, je, kuna ulazimu wa mimi kufanya hivi? Kama jibu lako ni hakuna, jitahidi usiendelee kupoteza mwelekeo wako, mwisho ukajikuta umefika mahali usipopataka. Cha pili, kagua mtandao wa mahusiano yako. Hakuna ubishi kuwa watu tunaohusiana nao wana nguvu na ushawishi wa kutupeleka mbele ama kuturudisha nyuma. Kwa kila ushawishi mdogo wanaotupatia katika maisha yetu, kama ni mbaya, unatosha kututoa nje kabisa ya lengo kubwa la maisha yetu. Swali la muhimu ni je, kuna aina ya watu natakiwa naondoe maishani mwangu ila nipunguze ama nipunguze ukaribu nao? Tatu, tambua tabia zinazoweza kupoteza mwelekeo wako. Kama rubani, nawe pia jikague kutambua kila tabia inaweza kuwa chanzo cha kukuondoa katika njia yako ya mafanikio. Inawezekana ni kupenda usingizi kuliko kawaida, uvivu wa kusoma, kushindwa kutunza ahadi zako na kadhalika. Ukishagundua usipuuzie. Anza kuifanyia kazi mara moja bila kuchelewa, kwani kadiri siku zinavyoenda utazidi kupoteza mwelekeo wako na utashindwa kuifikia hatima yako. Kumbuka, mambo madogo madogo kama haya ndio huweza kukufanya usifikie ndoto yako. Tafakari na hatua kutoka sura ya 5. Tafakari ya kwanza. Ni tabia gani za watu wasiofanikiwa ambazo na wewe unaona unazo kwa sasa? Jaribu kuangalia angalau tabia tatu. Tafakari ya pili. Je, unapanga kuanza kufanya mambo gani ili kujiepusha na tabia hizo? Ni tabia zipi unatakiwa uanze kuwa nazo ili utimize malengo yako? Jaribu kufikiria angalau tabia tano. Tafakari ya tatu. Kuna mambo gani madogo madogo ambayo unaona yako kwenye maisha yako na yanakupotezea mwelekeo wa maisha yako kila siku? Jaribu kufikiria angalau mambo matatu. Jambo la nne, ni mambo gani muhimu ambayo ili utimize malengo yako unatakiwa kuanza kuyafanya kila siku kuanzia leo? Jaribu kutafakari na kufikiria mambo matatu. See you at the top.